Mkurugenzi wa Wasafi Media Naseeb Abdul aka Diamond Platnumz hapo jana aliweza kufanikiwa kukutana na Mzee Ramadhan Mrisho Kasawa maarufu kama Mzee Makosa, ambaye alitamani kukutana naye baada ya kutazama mahojiano yake kwenye yaliyo trend kwenye mitandao ya kijamii yakielezea namna alivyofilisika kutoka kwenye utajiri mkubwa aliyokuwa nao. Sasa Diamond, kutokana na kuguswa na mahojiano hayo ya Mzee Makosa, alitamani kukutana na kuzungumza naye pamoja na kumshika mkono kwa chochote atakachokuwa amejaliwa. Hivyo mapema hivyo jana ameweza kufanikiwa kukutana na mzee huyo maarufu kutokea mkoani Iringa, ambapo licha ya kupata wasaa wa kuzungumza naye kuhusu maisha, lakini pia ameweza kumshika mkono kwa kumpatia kiasi cha milioni 10. Sasa pia mahojiano hayo ya mzee aliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kutokana na zile copyright, haki miliki, nimekusogezea picha tu ya matukio hayo na utatazama kama unavyoona hapo akiwa ofisini kwa Diamond Platnumz, na mwisho wa siku jamaa kaweza kumkabidhi mzee Makosa akiwa na mke wake huyu nadhani, yes. Kwa hiyo moja kati ya tukio ambalo limeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna kwa mitandao yetu ya kijamii. Na kama bado hujasubscribe basi mimi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote TikTok, Instagram na Facebook natumia Ali Mshana. Lakini pia unaweza kuachia comment tufahamu ama nifahamu kwamba unanipata ukiwa wapi au ninakupata ukiwa wapi. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Hii ni Entertainment, langu jina Ali Mshana. Bye bye.